Lakini tuko, we are here, still standing, still building ourselves. And I just thank God I'm still alive.
All the way.
TikTokers will always talk. Yeah? They'll always talk, hata without facts, they'll just still talk. So until right now kuna watu wengine unajua wanajuanga Baba T alikulanga pesa ya matanga, that's why hata kanunua gari mpya. They really don't know anything about hata penye gari ilitoka, ni nini ilifanyika hadi nikanunua gari ingine. The type, they really don't know anything about that, but hey, they really talked that time, bana.
Lazima ulikula pesa ya matanga.
Yeah. So for the shosho mi nilimsaidia tu kama a grandson tu mwenye niliona hakuwa na anywhere mahali angekimbilia mtu kumsaidia. And because mimi ndo guess among the people aliyei meetingi shosho ya Chira mara ya kwanza alikuwa mimi, juu Chira mwenyewe ndo alinipelekanga kwake, kwa shosho yake, akaniambia huko ndo shosho amerent, bla bla bla, the whole story about the family, the struggles, and I was like, "Yo, no problem." And kitu ilifanyanga nikasaidia huu boy, kuna time nilikuwa nimepeleka mtoto wangu ntonga aje huko Buruburu, nilikuwa nampeleka kushuku huko every weekend. So there's sometimes back when Chira had a problem with na hizi vitu za Azziad, when alikuwa sued sijui nini, so kila time alikuwa anaappear kwa koti. So when vile alikuwa released kutoka kwa ni huko penye alikuwa ameshikwa, so alikuwa anaendaga tu kwa summons peke yake, like kwa hearings hizo ndo alikuwa anaenda. So there's a time nikamwona kwa TikTok live, nilikuwa tuko kwa salon na mtu, nikaona, kijana ako vibaya, amekunywa pombe, anatusiana bado, his health bado pia ikuwa poa. So me, I went on Instagram and then I texted him. Nikamtext huko nikamwambia, "This is my number, call me when you get to see this message. I need to see you in Nairobi." Akaniambia, "There's no problem." Akanitumia message usiku actually. Akanipatia namba yake and then nikamtumia message na akaniambia nakuja hiyo Saturday, sasa the following day sasa, juu Friday ndo nilikuwa nimepeleka mtoi, alafu sasa saa to ndo nilikuwa ni nafasi kumpeleka kushukwa. So immediately that is what we did, tukameet na Chira, alinigoja hapo Allsopps. So that is where nilimpata. Hapo nilimpata, nikamwingiza kwa gari. We talked na Chira, I guess, for like 2 hours. Juu nilipeleka mtoto akashukwa, nikatoka hapo, I was going to, inaitwanga aje, Lang'ata Road. So tukapitia hizi bypass zote tulipitia actually huku, tukaenda bypass huko na bado nikarudi na yeye, still just talking to him, nikimwambia itabidi atapunguza mambo ya pombe kidogo na hizi vitu zingine ndio maswara zikufuate sana. You never know how the devil will sometimes, shetani naye ni ule tu mtu anajuanga ile kitu inaweza kumaliza, eh?
True.
Kama hizi kumaliza through pombe, atakumaliza through friends. Kama si friends, atakumaliza na kitu ingine yenye you might really need, like. So me, I was just advising him in a point of kama in a brotherly, like ile kwa ile yani side ya ubrotherly tu, yani ni rafiki yangu na nimeona mazee life sahii imekubeat sana, but kama unaweza achana na kitu fulani na fulani, maisha yake itakuwa hivi. And even I used my own story just to advise him. Kuna vitu zingine hata, okay, kwa social media wajuangi, but this someday niliaipiganga hiyo story kidogo. So I used my story kumwambia, by the way, ni venye tu nijuange, me I used to take alcohol also just because nilikuwa na stress, blah blah blah, hizo vitu zote. So that is how mi nilikuwa ni advice kwa hiyo line. Chira akanisikia tu vizuri, mambo ikakuwa poa. Hata nikamtafutia vitu za kufanya content creation, mkatafutia place ya kufanya job. There's a friend of mine alikuwa na spa mpya kabisa. So walikuwa na place ya nails, lakini hawakuwa na mtu wa kufanyia hiyo job. Chira akaniambia, "Me, I love doing that. I'm a nail technician, I can still do that." Nikamwambia, "There's no problem." Nikamwambia huko hadi hiyo place nyafasi, place penye hata kama kuna mafans wako wanataka kuja wa support kujenga hapo. Guess aliniuko kama mara tatu, then akachoka. Then nikambuyia vitu za hizi mamics tu za road hizi za kufanya vlogging na nini. Akashika line kidogo tena, baadaye tena kikalipuka. So kitu ilifanya nikacut ties na yeye ilikuwa kuna time fulani aliainitusi sana kwa live. Katutusi, akaanza hadi mi once umeingia kwa line ya mtoto wangu ni hivyo, like me and you are not friends anymore.
Hiyo ni every man. I mean, you touch my family, then sasa umevuka border.
Yeah, you don't go through. Iru ni attack mi mwenyewe, lakini don't, watoto wachana nao. eh?
It's true.
Yeah, Family wachana tu nayo.
It's true.
So me, I stepped aside even after mi nilitafuta nyumba ya Chira huko through kuna mama anaitwanga Nyako.
Namjua.
Kwa, alikuja tuka fundraise, tukapatana na Chira. Hata mi ndo niliorganize akakutana na Chira before.
Tukamtafutia hao, tukalipa karibu 6 months hivi, tukambuyia vitu ndani, watu wakaleta vitu, mafriji, kitanda, sijui nini. So I did all that because I saw potential. No, that boy had a star, bro.
He did, bro.
That boy angeingia kwa redio hivi vile unakuwa kwa redio.
He did, bro. Mimi I even interviewed Chira, nikamwambia there's just something about you.
That exactly.
Yeah, it clicks you, yani ukweli tu mimi nilikuwa naona tu ile pombe inamharibu uma mdogo.
True, yeah.
But kijana yuko sawa. Anaweza piga kazi sana.
He was-
Alafu pia alikuwa na hiyo favor ya watu wanampenda. Watu wanampenda.
Yeah. So pombe ndio ilikuwa inaleta vitu mingi sana. And pia kwa a drunkard, unajua ni kama spirit tu, ni spirit tu fulani, you don't know what, yani ni kispirit kinaweza fanya ufanye kitu yote tu mbaya, unaona? Inakupeleka kwa dimension yako tu. So that is now when I stepped aside after hizo mambo ya matusi. Every time alikuwa na relapse kidogo, alikuwa anaweza kaa kama one week hajakunywa pombe ama 3 weeks, tena na relapse tena. So mi nikaona akirelapse kwanza, akilewa ndi anaanza kutusiana. So mi nikasema, "We, acha mi ni back nyuma kidogo, isikue tena mambo mingi." So then ndio mimi, since then, by the way, I blocked him everywhere your time. So sikuwahi kutana naye ama kufanya. I didn't even want to know what was going on because kama nilifanya hizi zote alafu ikakuwa tena bado ni hivi, unaona? So when nilipigwanga tu simu na stranger, I had gone for a hike huko Longonot. Ndo nikapigwanga simu, "Hey, unajua ati Brian Chira amegongwa kwa barabara, amepass." I'm like, "Yo, okay, wait." Nikakaa chini kwanza hiyo siku juu nilikuwa nimepanda mlima ndo nashuka. Nikakaa chini kwanza, uko sure kitu unasema? Amegongea wapi? So there were two stories zenye zilikuwa, sasa nilikuwa nakuwa confused kidogo juu kuna the same same day where they had two accidents, moja along Northern Bypass, ingine barabara ya Banana. So sikuwa naelewa ni mtu wa Banana amegongwa ama ni Chira alikuwa Banana ama alikuwa Northern Bypass. So mimi hazikuwa zina add up. So si mimi nikatoka, tulikuwa na hiyo group yote, mi nikawacha watu wa hike wakihike huko. That day tulikuwa na Hana Benta, by the way, and another friend anaitwanga Unipraise. So went to Naivasha, nikachukua matatu. Hiyo siku sikwenda na gari juu tulikuwa tumeenda na ile tour van ile ya kwenda kwa hike. So mi nikapanda matatu. Tulichukua matatu mzima sisi watu watatu. Tukafika Nairobi hapa karibu ABC. Hapo ndo nilikuja sasa nikachukua gari yangu hapo mbio mbio, nikafika Mtonga City Mortuary. So but mi hiyo siku sikuenda kumwona. So tukafika hapo, nikapata wasee at least bado wako hapo, few TikTokers, wakina Tizian, kuna Mali Safi, sijui kaa alikuwa, kina Cindy, hao ndo walikuwa huko. Most TikTokers wenye walikuwa mabeshta wako walikuwa huko. So then hiyo siku ikaisha, then I went now to see the shosho. Juu shosho aliniambia, "Hey, mimi my son, we fanya tu vile utafanya, mimi sijui nitafanya nini, we nisaidie tu." And now from there, that is now how I decided to help shosho now. I planned everything. Hata mwili watu walikuwa nakuja kuniambia vile, nikasema sasa mimi mwenyewe nitafanya fundraiser kutafuta hiyo till, inaitwanga ni hiyo Till number ama hiyo pay number ama hiyo pay number ama hiyo pay bill yote.
Number.
Nikaenda nikapeleka shosho kwa Safaricom, tukafungua hiyo pay bill, akafungua na ID yake yote. Nikaenda nikapeleka shosho kwa Safaricom, tukafungua hiyo pay bill, akafungua na ID yake, akaunti yake ikakuwa ndio pesa zikiingia zinaenda kwa hiyo account yenyewe. So there's no way mimi hata Baba Talisha nilikuwa mahali popote tu sijui nini Yeah.
katika hiyo hela.
Mi kitu nilikuwa nafanya ni kufacilitate. Na after matanga imeisha, mazee, mambo ikakuwa mingi. Bro, mimi for a straight one week I used to changisha pesa, bro, yani sikuwa nalala. In a day, I guess kuna day tulichangisha na mtu mmoja, I guess alikuwa Sialo Queen. I guess we did 1.5 million within, I guess, one hour.
What?
Yeah, 1.5 million. And then we had team Mwiti pia alikuja wakachangisha karibu 900K wengine. So I had different, nilikuwa nimepanga wasee. So nilikuwa nasema kama for that one week, that is 7 days. But ilifikia siku ya sita mi nikachoka, mwili ilikuwa imekataa kabisa. So sikumaliza, nikaendelea na mchango. So nilikuwa nimepanga hizo teams kama Mwitio, kina Sialo, kina Big Daddy, kina sijui Anabenta, kina, we had a lot of groups, akina Malisafi, sijui ni watu wote they I used to Kuwapanga vile wakuja na squad yao, wachangishe yao for like one hour, au wengine one hour, wengine one hour. So that is now how we were able to achieve 8.5 million Kenya shillings, unaona? Hizo pesa zote zilienda kwa akaunti ya shosho ya Equity Bank. Anytime pesa ilikuwa inataka kutoka, shosho ndiye alikuwa anaweza enda kupewa pesa, not even me. Kulipa vendors wote wenye walikuwa kwa matanga huku ama kufanya the setup ama nini, it was through her. Lazima angeenda kwa ofisi ya manager wa hapo Ruaka Equity, then anasign, then pesa inakuwa transferred. No way, hata mi sikuanga mahali popote. Mi nampatia tu account zenye anafaa kutumanisha na ni hivyo. Statement ndio nilikuwa natakanga kiprintiwa, anipatie kopi moja, abaki na ingine moja, because I knew someday vitu kama hizi zitakuja kuhappen. Mi nilikuwa naenda hadi kwa supa nikinunua maziwa nikiwapelekea home, nilikuwa naandika hadi transaction code, naeka tu just for in future. In future, in future, in future. So final after matanga kakakaa kama siku 2, mambo ikaanza, kijana alikula pesa. Pesa ya shosho. I guess shosho alikujanga kwangu na I guess shida ilitokea ni shosho alitoanga mtoto wake msichana penye alikuwa ameolewa, akawaleta watoto wapi? Nyumbani. Nyumbani kwake. So mi nikashindwa hii pesa ni unasema, when kama hujashika pesa mazi, like 1 million can be a lot of money to you, but if you have really, kama ushishika pesa unaweza jua 1 million pesa kidogo sana, within one week inaweza kuwa imeisha. 5 million ni pesa kidogo sana in case you don't have a plan. In case you are lacking financial literacy, then it means ama ile yani ile ujanja, hiyo pesa inaweza isha haraka sana juu uta misuse. So one of the zile vitu alikuwa na misuse nazo ni hizi vitu kama hizi za kuleta hawa watoto na walikuwa already na kwao, huyu mtoto wake msichana hivyo. And then pia kuna trip Kabu alikuwa amepatiana ya kwenda Mombasa, so then akakataa, lazima pia huyu mtoto aende au msichana akaende na watoto, na I guess alikuwa na watoto watatu. So hapo ndio shida ilitokea kidogo. Sasa akaamua sasa, wacha nigeuzie huku. Sasa sikakuwa hivyo, mi I didn't talk anything. Mi nilikuja nika account vile pesa ilitumika na nikawaonyesha hata pesa ilikuwa imebaki 7.4 million nilimwacha kwa account after paying everything. After paying everything, hata after tu kununua, kuna shamba mwenyewe alinunua, baadaye unajua ikakuja ikasemekana mimi ndo nilikuwa na mforce kwenda hiyo place, hakuwa anataka hivyo, sijui nini. So mambo ilikuwa mingi kabisa, but yeye mwenyewe ndiye alitafuta specifically hiyo shamba mahali anakaa saa hii, juu alikuwa amesema anataka kwa community place yenye anajuana na wasee. So me I had no problem. The only thing ilikuwa ajaribu kufanya ni kumanage hizi do, ndio yana si misuse sana before atafanye na ile kitu ya maana na hizo pesa. Unaona, like you can't use like 4 or 5 million kurenovate nyumba and yet you have so many other years zenye unafaa kuwa unatumia pesa na sie tumeandikwa kazi mahali. So mi nikafanya accountability yangu, bro bana, nimekuwa grilled pale bana. Mi already nilikuwa nimejipanga, nilikuwa na receipt na kila kitu. Unasema hii ndio hii hapa, unasema ni okay, hapana.
Una provide.
Na provide kila kitu, receipt vile ziko. There's no ya pesa ziliituma kwa akaunti yangu mahali popote, there's no ya mimi nilifanya anything mahali popote. So nikafanya hivyo na nikafanya hivyo. Uliona ule player wa Argentina vile alifanya hivi hivi, najinaa kwa hizo mambo hivyo.
Done.
Hivyo ndo nilitoka hapo and I thank God that ili happen vile ili happen hivyo.
Na kuanzia hapo wewe na TikTok pia morali ikaisha.
Hapo ndio mambo yangu ya TikTok, hata kuingia Kwa live kufanya nini.
Mambo ya gaming na malive pia.
And also, it was supposed to put me down that time because, hey, bro, mi sijai kaa kuna mtu ashaitusiwa TikTok, I guess ni mimi, eh? Kaa kuna mtu ashai kuwa hated on TikTok hata without a reason, I guess ni mimi, juu ya uongo, juu ya vitu mingi sana, unaona. But for me, I'm a very quiet person. You might never know anything about me unless mi mwenyewe nataka ujue. I'm very quiet. I normally help people. Nilikuwa nawasaidianga tu chini ya maji wengine. I don't, and hii ilikuwa tu ile tu out of my good heart. Talisha pia aliisaidiwa siku moja, bro. Kitu ilifanya nikasaidiwa shosho tu. Talisha aliisaidiwa na strangers. I didn't know anybody who used to, ni strangers tu walikuwa online kwa TikTok, wengine wako US, wengine sija Australia. Me, I never met even those people. But now mi kurudisha mkono ilikuwa let me just do this because there's some time back mtoto wangu alisaidiwa pia na masses za online.
It's true.
So if there's something I can do maybe to repay back was doing that for familia kina Chira, unaona. So I did that. After nimemaliza accountability, mi nikajinao kwa hizo maneno na nikaondokea, nikamwachia pesa.
I remember kuna kijana anaitwanga Obidan. Obidan used to do everything to, bro, karibu nikuwe depressed, eh? Nilijaribu, lakini nilijaribu. Oh my goodness. Nilijaribu sana. Yes, he used to do everything. Shosho naye sasa ako on my case mbaya, anasema simu sijui zilienda wapi na ziko na do. I guess sijui alikuwa ameambiwa, sijui Chira alikuwa na pesa ngapi Sijui kwa TikTok.
kwa simu.
Sasa anajaribu kutafuta hizo simu. Aya, penye Chira alikuwa anakaa nyumba, anataka ile deposit irudishwe saa hiyo tena, na si hata yeye alilipa, hata ajui ilitafutwaje hiyo nyumba, vitu zake zote hivyo. Oh, mara police station, mara, bro, me I was going through a very tough moment that time. If kutoka hiyo time bro,
Uliamua kusaidia na hiyo kusaidia yako ilikuweka katika shida.
Ilininyorosha roho mzuri sana.
kidogo ingie kwa Depression.
Guy. Me I guess hiyo time nilitoka nilikuwa around 83 kgs, nililose kgs hadi kitu 69 kgs.
What?
Nilikuwa nimekonda hivi, ulikuwa unaangalia mashavu hivi na hii ilikuwa mwezi mmoja actually.
Hey!
So nilikuwa
Na family ilikuwa iko vipi saa hizo?
So unajua sasa ni mimi tu sasa. Hey, ni mimi tu na wife na watoi. Me, I don't talk to nobody about, you know, men, we don't talk about things actually. Yeah, so ilikuwa tu ni mimi tu hapo nikuombanga tu Mungu daily, mazee aniondolee kikombe bana. It was too much that time. I was so
When was that? What was that, by the way? When was that? It was not
It was around, ilikuwa June, ilikuwa around April 2024.
2020? 2024, yeah.
You really, actually, that was my turning point in life actually, after all I went through kwa TikTok hiyo time. Bro, ilikuwa turning point. Unajua kuna vitu zinakubadilishanga kama mwanaume, as a human being, kuna kitu itabadilisha maisha yako kabisa na ukuwe na turning point ingine noma sana.
It's true.
So That was it for me.
That was it for you.
Aha, nimekuwa nazo mingi sana, but that one it really Played a very big role for me.
It was the biggest.
Hata sahii nasikianga mchango mahali, bro, acha tu mimi mwenyewe nifanye nini, ni contribute yangu, alafu ishe. Actually, after hii Chira, I guess mtu nilifanyia mwingine ni Nyamlori peke yake, the guy who died from, alikuwa na gastric cancer ama sijui nini. Huyo boy akapass na tulikutana naye during matanga ya Chira actually. Hiyo time ndo alikuwa ameanza kuumia kidogo. And hata hiyo si kuingia kwa TikTok live kuchangisha. Okay, niliingia like kama two times, but majorly nilienda kwa Facebook yangu tu nikaweka namba yake pale. I guess within 24 hours nilikuwa nimemchangisha kitu kama 650,000 hivyo, and I didn't want anything. Nilikuwa naeka tu namba ya brother yake na paybill yake peke yake. That time still bado alikuwa hosi, akuwa amepass yeye. So late after one week ndiye akapass, juu alikuwa hapa Aga Khan. So since then, bro, mi nilijichuna masikio nikasema, hey, sometimes having a very good heart, sometimes it will cost you. But I thank God because sometimes we have people who believe in you, yeah?
It's true.
Because when you have a good heart, sometimes they won't take away your personality. You know the truth.
It's true.
Mi hadi niliambianga us, in case kama nilikula hii pesa vile unasema, eh? Hiyo time unajua nilikaa kidogo hivi, mi nikauza gari yangu. I had a Kasubaru, you remember, Kasubaru kengine kadogo. So nilienda nikauza hiyo gari. I went to Mombasa. Few of my bosses supported me. Hiyo time ndo nilikuwa nimeanza kupata hizi magigs za makampuni akina Dama Mobile Spares, Phone Place, Adequate, ndo hiyo already Kabu. Hiyo time nilikuwa Bonfire, then nikatoka, but hiyo time nilikuwa Bonfire tu. So I had all these bosses around, so I had money, nilikuwa na pesa zingine zenye nilikuwa nazo zangu za kusave save hizi gari yangu already nimeinua. So nilienda tu kufanya tu ni mi juu nilikuwa nataka nifanye trading, but sikufanya hivyo. Nikaenda nikaongezea hiyo pesa, si niliuzia gari Mombasa. Nikaongeza pesa na yenye nilikuwa nayo, mabosi wangu kama wanne wakanipatia pesa. Si gari yangu sasa nikachukua na hizi zingine nilikuwa nalipia polepole, nikamaliza. So story ikakuja, sijui hiyo pesa yenye sasa kulikula ya Chira ndio hiyo amenunua nayo gari 65 mpya. Bro, story zilitokea, mi hadi kuvaa singevaa kiatu mpya, bro. Hata sasa nimehama juu unajua place nilikuwa, nikahama kidogo nikaenda kwa nyumba ingine and I don't know why. Oh, sasa hati amebadilisha nyumba na vitu kwa sababu pesa.
Ukatufanyia house tour.
Bro, hata singekula kwangu. Sasa hapo ndo stress ilikuwa inanitorosha.
Sasa anakula kuku.
It's like before I didn't have a life. Like before ni kama sikuwa na life, yani ni kama nilikuwa beggar.
So it was a turning point, na hapo ndio kampuni zilikuja time mingi. After tu my accountability tumefanya hivyo, I received a lot of calls from so many companies. They came through for me, bro. And I had also a very good, kuna page fulani ya TikTok anaitwanga Magazeti, something like that. Those people really supported me. They were there fighting for me every day on TikTok. We had people who believed in me, eh?
Yes.
Hey bro, mimi nilipigwa vita hadi nikasikia ni kama mimi kwisha mimi. Yani nilikuwa mambo ilikuwa mingi sana. But I thank God, sometimes you go through something to learn, eh? Yeah, without going through such dark times huwezi kuwa na any lesson. Utakuwa unaambia watu nini?
Kweli.
Utakuwa na story.
Kweli.
But now I learned my lesson, nikakuwa hivyo. Right now I'm living a very peaceful life, eh? Sahii sitaki mtu kunisumbua, kuja unichangie. Let me tell you, watu wanakuanga wazuri kuanzia hapo mbele mbele. Lakini once umesaidia msee, atakuuliza, mimi nilikuambia unisaidie? Did I ask you to help me? Did I force you?
Lakini Baba T, umepitia, bro.
Ay, mi naye nimenyorosha.
Ah, umepitia, buda.
Ah, mi naye nilinyorosha kutosha, but
Lakini huko bado tu.
Lakini tuko ya here, still standing, still building ourselves, and I just thank God I'm still alive, bana.
Unaweza sema support system yako kubwa yenye imekukeep tu alive and going throughout katika hii panda shuka zako, what has been your biggest support system? What has kept you there? Because a lot of men fall, bro. A lot of men fall deeply, like into depression, and many other even worrying trends ambazo tunaziona, especially last month we were celebrating, no, tulikuwa tunaadhimisha, sio celebration, tunaadhimisha Awareness ya mental health ya wanaume in the month of June, and report kwa mfano za suicide kwa wanaume ni Bigi zaidi.
awareness, yeah. Yeah, ni mingi sana.
Wanasema out of 10 people, 8 of them ni men who commit suicide, because men like to keep things ndani ya roho zao.
Utakufa tu nazo, bro. So, for me, I guess,
unakufa nayo kiume. So for you, you have been there, bro, uko na uko na tena una document your story and you talk about it.
Yeah, me I talk about it, yeah. So I guess talking out inaweza kusaidia sana, eh. Recently nimekuwa pia nikipitia a very big challenge pia, but still right now I'm still standing, yeah. But now I guess my biggest ni nakwanga tu ni maombi, bro. Mimi I guess life yangu ni maombi tu, ni kama miracle tu. Mi I guess ni God tu, because most mi siendangi church hadi sahi, but I normally talk to God a lot. And also I have somebody I call from home. Yani my mom prays for me, my sisters wako pale. They're always like, "Itakuwa tu sawa, usijali." Hey, kuna time unafika, bro, let me tell you, depression ni kitu mbaya sana. There's nothing as bad as being depressed. Yeah. And the same people who wale wanakufanya kutroll.
Have you ever gone Through it?
Hey, hey, hey. But usiongelee hiyo. I've gone through that a lot. Eh. Mimi being in a very dark place, I normally just fight alone sometimes.
But why, bro? Why would you fight alone when you have your mother there who prays for you, who loves you, your sister?
Yeah, sasa, Sasa mtu naongeanga naye sana ni mama yangu sana sometimes, yeah. Even my sister I don't share, unless sasa nilikuwa nimefika mwisho kabisa. Hapo ndo unaweza share. You pia friends, I don't have so many friends, yeah. I have very few people that I know. And wengine ni wengi tu tunajuana tu kwa sababu ya ni, but But wengine ni ile tu, but most times ni napigianga ni simu sana, or mi ni ule mtu wa kwenda, I like driving a lot.
Mtandao.
So mi naweza tu potea niende nitembee huko Samburu, niende kwa game park. I like nature a lot. It ina kucalm down kabisa. So and then after that akili yako inatulia at least hapo.
Unarudi kidogo.
Eh, unarudi kidogo. But my biggest support inakuanga from home a lot, eh. My mom, oh, pastors na masista yangu pia, my wife, eh. Yewanji pia nani anakuanga pale in case you're not feeling okay, she will talk to you. Eh, sasa ni venye huwezi pia ambia wife vitu zingine, sasa unakaa tu, so long as watoto wako sawa, eh. Because kids should not see you ukikuwa hivyo.
It's true.
Because sasa pia yenyewe,
You try as a man, you man up. Because you're the hope of the house.
you're the Hope. Sasa kama hope yetu iko hivi, na sisi itakuwa aje? So most time ni maombi tu, I guess, na Sometimes kujiongea, kujibonga pia inakusaidia.
So when such moments zinakuja, because you don't want your kids to see you like that and because you don't want to share so much with your wife, you drive away.
Mi I drive away ama niende kwa gari nijifungie nilie kwa hiyo gari hadi nichoke.
Really? Has it happened?
Hiyo hasira iishe. Yeah, for me I have a lot of ni kwa ni yangu, bro.
Inafanyikaga?
Mimi I have nakwanga na milk, kuna tu time inafikanga tu like kitu tu moja ikinifanyikia mbaya, it brings along all bad memories za vitu zimehappen in my life. So like in case this one thing didn't happen, haingekuwa hivi. Sasa inakuletea hizo vitu zingine zote. So the only thing unajua, once ukililia Mungu, bro, hiyo kitu huendanga tu sometimes, eh? Rather than si mara moja, si mara mbili, vile tumesema, sometimes you might like utalike hata solution, lakini solution nayo itakujanga tu, inakujanga tu on the way hivyo. Yeah.
So what triggers normally such moments that unasema mpaka unaenda tu kwa gari, unakaa unajifungia, una cry? Matrigger zako zinakuwaga kama nini?
Kuna mtu mwingine siku moja alicommentingi, sijui ilikuwa kwa video yangu fulani, nilikuwa nimeenda Lake Ellis huko Mount Kenya. I guess sijui I guess I posted my car, sijui nini, tuko huko Lake Ellis. I guess sijui nilikuwa nimeweka nini huko juu, mtu akakuja comment sijui unaringa na gari sijui ya nini, ati kwetu sasa hatuna kaburi kwa boma. Unaringa sijui kuna nini na sijui kwenyu kuna kaburi kwa boma, kwetu sisi hatuna kaburi kwa boma. Hey, it really took me out, man.
Come on. Hey! Kuna watu hapa jamani.
Hey.
Eish! Yani somebody actually comments like that?
Hey, Alikuwa na mwanaume by the later alikuja kwa inbox yangu account vile nilireply kwa hiyo ni it went really viral, yeah.
Huyu shetani huyu.
So I posted also on Facebook and so I guess kwa workplace yako aliona hiyo kitu na anamjua. So I had nilikuwa nimemweka pale ni yake sura yake, I guess alionekana kwa ni mingi sana. So I guess the boss sijui alimsimamisha job ama nini. So the guy came also in my inbox kubeg sijui for forgiveness, sijui ati si yeye, mtu aliiba simu yake, sijui akacomment na account yake, sijui nini. It was a lot. So it really take me off juu kwetu by the hakuna kaburi, hakukuja kwa na kaburi. Kaburi ya kwanza ilikuwa ya Milka home kwetu. Hiyo ndio mi sijaizika kwetu.
Mtu mwingine.
Shosho yangu bado ako, babu yangu alikufa hata kama bado mi ni mtoto, hata sikuwa najua. So we don't have any grave home kwetu. So hey, it really took me off. And then also another thing that zinanitrigger ni za Talisha. You see, mtu anatroli mtoi na mtoto yeye hana control ya what happened pia. Yeah, so it takes me back to it's because of me mtoto anatroliwa juu if kama singefanya this one thing, maybe tungetoka nao tukapata accident, then hangekuwa troll juu Talisha alikuanga, she was just like any other kid. She didn't have any difficulties in doing anything. She didn't have any problem physical, hakuwa na any condition.
It was the Accident.
Ni accident ileta hizo shida zote. Lakini ukipata pale wale, especially women really hate a lot.
Women?
Hey, wamama, mimi wamama amenosha mambo kwa Facebook na TikTok.
Women?
Hey. They'll talk about a kid, how she looks like, how she talks. Ati mbona huyo aongeange na yeye, ati huu sijui nini. They don't know even what happened to the baby, but just they are judging. Mtu mwenye anaenda kuzaa pia, mother, yeah?
My goodness.
So vitu kama hizo ndio zinani break. Okay,
You're a woman, you're going to give birth.
Yeah, so for me I'll not break nikikuwa huku, like siwezi onyeshana kwa mtandao by the way, imeni hurt, unaona, like imenisumbua, but deep down kwa ni yangu imeniharibu kabisa. Sasa ndio inanifanyanga mi na zone out kabisa. But there's a time, nowadays I'm okay, there's a time I used to go through hiyo bullying yote vile ilikuanga ni nini sijui nini, mambo ni mingi, unaambiwa vitu mingi, wewe umesacrifice, mara umefanya nini. Hata hii time ya Chira walianzanga story, oh, sijui tena mimi ndio nilikuwa involved, sijui nakauliwa, sijui. Oh my goodness, bro, I used to, I guess I never, sikuwa naendanga home. I guess kuna watu maybe kaa kwa live wanaweza kuwa, I used to be drinking like from Monday to Monday.
Wow. Hiyo ni kwenda, hiyo ni noma, bro. Hiyo ni noma.
2024.
Hiyo ni noma.
After hiyo period, Nakwambia really changed my life, bana guy. Mimi kama singekufia kwa barabara, sijui, I guess so. Juu ya stress unaenda unajipin huko kwa club. Unajua I was from Ruaka to Thika every day, imagine. Alafu kuna hii Abano sasa ndio ilikuwa imefunguliwa tena. Sasa huko niko daily daily, yani hizo mambo ziishe tu kwa kichwa. It was
Did you ever seek like counseling session, ukaenda pale kuongea na counselor, therapist? Ushawahi kwenda? Uliwahi?
Kuna moja nilijaribu, lakini bado hakuwa ananielewa vile ni pia kwa therapist bado ni kama uelewi tuna how I feel, yeah. So but this one anaitwanga, nimemsahau jina, but akona counseling center fulani hapo JKUAT Towers hapo, anaitwanga ni Amazon sijui counseling center, kitu kama hiyo. So that guy, I used to talk to him a lot, even kwa simu tunafanya sessions za zitwanga aje kwa hii ni hii ya Google Meet. We used to do that a lot. Yes, alikuwa ananisaidia, but now I guess Pastor Home ndo alinisaidia sana hiyo mambo ya kuombanga most of the time. But the God hutoanga tu hizo vitu. And then now you start feeling lighter. Kama ulikuwa heavy na zile suicidal thoughts, unaanza tu kuona zimeanza tu kuisha. Juu anytime you get high ni hivyo. The only thing, Yeah, the only thing you don't feel about anything, imagine.
Oh, zinakuja hizo thoughts.
You don't feel about anything. Like vile watu wanaogopa kifo, that is not even one of it. The only fear is that you're going to leave your kid and family. That is the only, actually hiyo ndio kitu inaweza fanya tu mwanaume abaki tu, hakuna kitu ingine. In case you are depressed ni hivyo. But now what I'll advise anybody, yeah, we go through a lot of things by the way, but the only thing inaweza kusave tu hapo ni kama utajiongea ama tu upigenge tu magoti kuombanga daily, Mungu atoe hizo thoughts in case you have any dark thoughts. That is the only way. Yeah, that is the only way. Ama tu piga tu namba yote tu mpya tu yenye tu utapata. There's a day I did that, by the way.
Oh, you called a random number?
So, A random number tu. Okay, huwezi jua mi ni nani juu si nimetumia namba ingine.
It's true.
Yeah, I have like three numbers. So there's another number. So randomly tu, "Can you listen to me? This is what I'm going through, nini nini, blah blah blah." Yeah, that by the way, I guess we talked for around 35 minutes. And then, Eh, nikaisha tu hivyo.
Oh, with that person?
Then I felt okay now. So sometimes No.
Did you know the person you were calling?
Nilisikia tu ni mwanaume, mi nikaanza kuongea. Sikutaka kujua Alinisikia, nimwambia tu, "Can you have a moment?"
Akakusikiliza tu.
Hivyo akaniambia, "There's no problem." Hivyo tukaanza tukuongea hivyo.
Did you ever call that person again?
No, I've never. It was just like that, hivyo hivyo tu.
Hey, God, I'm blessed. God, I'm blessed.
Hivyo tu. So yes, so unajua kwa online watu they think that somehow some god, so you don't go through something, but yet social media iko na nyingine mbaya sometimes, bro. Sasa nimekwambia, nimeingia hapa nilikwambia if there's a way ningaishi life yangu vile niko sahii without being online, ningekuwa nasikia vizuri sana sahii yani.
But you have to be online.
Yeah, like I don't have any option, imagine.
But at least thank God siku hizi kidogo umedevelop hiyo thick skin.
Sahii Sasa at least hiyo thick skin ilikuja na tuko immune kwa matusi, unajua, sometimes na bullying.
It's
We are also human beings, we have feelings. We have emotions sometimes. Mi naambianga mwanaume, by the way, kama ni mwanaume ndo unaniwatch sahii, Maze ukisikia kupiga nduru, we piga tu. Hata enda Ngong Hills has been like a home to me, like every weekend nilikuwa naendanga Ngong Hills. So unajua huko ni juu, kuna upepo mingi. Hata ukipiga nduru haitaenda mahali, like utasikia tu you just feel good.
Vizuri.
Don't ulale kwa hizo nyasi hapo, bro, yani utatoka pale kunasikia tu poa. So sometimes it's good, just wanasema mwanaume ni kuvumilia, hiyo ni upuzi by the way. Usiambi hivyo mwanaume, mazee. Let a man also just pia akwe tu mwanaume tu, yani vile tu iko hivyo tu mazee. Kama unataka kupiga nduru, we piga tu. Kama you feel like talking to somebody, talk. In case you feel like going somewhere, just go. That is the best remedy ya kutoka kwa dark place.